Maulana mwana Maulana ya Hussein, ya Hussein. Wewe Maulana mwana Maulana ya Hussein, ya Hussein. Hussein, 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 ya Hussein. Kwa damu yako dini ilisimama ya Hussein, ya shahida ku.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatu. Karibu tena katika SilsilaZaMuharram. Na nafurahia tena umejiunga nasi katika msururu wa vipindi hivi ambayo tumekuwa navyo katika mwezi huu wa Muharram, ambayo malengo ya hii kipindi ni kuzungumzia kisa cha Karbala na kujua kwa hii safari ya Imam Hussein na familia yake nini kilifanyika. Hivi leo tunaenda kuangazia safari yao kutoka Maka kwenda Kufa na kufika sehemu ambayo inaitwa Karbala. Ilikuwaje akafika sehemu inaitwa Karbala? Hivi leo Sheikh atakuwa ni mwenye kutuelezea kitarehe na matarehe ni vipi alifika pale, na pia tutaangazia Kufa ilikuwa ni wapi na ilikuwaje akajipata Karbala. Na nukta nyingine pia tutamgusia Hurr ibn Yazid, tutapata kumjua zaidi. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Karibu tena Sheikh katika SilsilaZaMuharram. Tunafurahia sana kwa mafunzo yako na tunapata ile feedback ya kutosha kutoka kwa watu.
Asanteni sana.
Pia watu wanataka kujua zaidi, kwa sababu haya mambo ya kitarehe ni mambo ambayo pia usipotafuta hutapata.
Alhamdulillah.
Si kila mtu anazungumzia tarehe.
Kweli ni wachache sana.
Na tunafurahi sana kwamba unapata muda ya kuelezea watazamaji. Karibu sana Sheikh.
Shukran, shukran. Naam, audhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalamu alayka aba Abdillah wa ala al-arwahi allati hallat bi finaik. Alaykum minni jami'an salamullahi abadan ma baqitu wa baqiya al-layl wan nahar wala ja'alahu Allahu akhira al-ahdi minni li ziyaratikum. Assalamu ala al-Husayn wa ala Ali ibn al-Husayn wa ala auladi al-Husayn wa ala ashabi al-Husayn.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Allahumma salli ala Muhammad.
Naam, nashukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa fursa nyingine kuweza kuangazia zaidi al-Imam al-Hussein, kumjua zaidi, kujua haraka yake na pia kujua kulikuwa kuaje vitu vikafika mahali ambapo
Yalifikia.
yalifikia. Naam, sasa umeanza na swali. Kufa ni wapi? Kufa ni Iraq. Unaona? Sasa Imam Hussein akitoka katika njia ya Hijaz alipitia maeneo tofauti tofauti. Sasa before tuweze kujua ilikuwaje Imam Hussein akafika Karbala, si vibaya kihistorically tuangalie tu tarehe vile kulikuwa. So unaona tulisema kwamba Muawiya alikufa mwaka wa 60 wa Hijra. Tarehe 15 Muawiya alikufa, alafu tarehe 15 wa Rajab. Alafu baada ya takriban wiki hivi, siku 7, tarehe 27 ya Rajab ndo tunasikia kwamba Walid Hakim ama tuseme nini governor wa Madina akaita Imam Hussein na hao wengine waweze kuwa katika meeting, waiti waweze kuombwa pia. Lakini Imam Hussein akakataa.
No.
Hiyo ni 27. Sasa baadhi wanasema Imam tarehe 28 wa Rajab akatoka akaenda Makka. Baadhi wanasema hapana, alikaa kidogo siku moja mbili tatu extra, akajipanga panga ndio akatoka. So baadhi wanasema ni tarehe 3 ya Shaaban. Lakini baadhi kidogo wako na ikhtilaf. Sasa baadhi wanasema kwamba Imam hiyo tarehe 3 ya Shaaban ndio alifika wapi? Katika mji mtukufu wa Makka. So Imam amekaa katika mji mtukufu wa Makka for some time. Tayari hiyo tunaona kutoka mwanzo mwanzo wa Shaaban Imam yuko huko. Alafu takriban tarehe 10 hivi ya Ramadhan. Sasa si tulisema Imam si ya kwamba akitoka Madina alikuwa anafuata watu wa Kufa. Watu wa Kufa walimpatia nini? Walimuonyesha kuna way forward ya kukua na serikali ya Kiislamu. So barua za hao watu zikamfikia Imam tarehe 10 ya Ramadhan. Hii group ya kwanza ya za hizo barua.
No.
Alafu group za pili pia za barua mingi Takriban 12 zingine, tarehe 12 ya Rajab ya Ramadhan zingine zikaingia. Alafu tena ingine kama watu wa karibu wenye baadhi yao walikufa pia shahidi, tunaona tarehe 14 na ya Ramadhan pia akina Hani bin Urwa mwenye aliuliwa baadaye, pia barua zake zikafika.
Mm.
Now Imam akaketi akapiga mahesabu akashauriana akasema okay, wacha nifanye aje, nitume mtu nione vile kuko. Imam tarehe 14 ya Ramadhan akatuma kazini yake Muslim ibn Aqil kutoka Makka kuelekea Kufa. Takriban baada ya siku 20 hivi, Muslim ibn Aqil tarehe 15 ya Shawwal akawa amefika mji wa Al-Kufa. So yeye kufika, kitu yenye ilitokezea nini? Yeye akaenda, watu wakamkaribisha vizuri. Baada ya watu wamemkaribisha vizuri, wakampatia beia. Vile wakampatia beia, sasa yeye ndo anajiandaa nini? Akaona idadi ni mzuri sana mashallah, akaandika barua, akaandikia Imam Hussein, akatuma barua yake kwa Imam Hussein lini?
Mm. Naam.
Tarehe 11 ya Dhulqa'da. Sasa ye tayari yuko na watu na tayari wameanza kujipanga panga. Ibn Ziyad beside kukuwa mtu mbaya, alikuwa ni conman pia, ama tuseme watu wa hila,
Unapanga hivi, anapanga hivi.
mtu wa njama. Sasa si anajua watu wa Al-Kufa wanasubiri nani? Imam Hussein.
Naam.
Akaingia usiku kama amevaa vaa hivi vazi vazi kidogo mingi.
Mm.
Sasa kwanza akakuja kama kisirisiri. Watu vile yeye aliingia, unajua kuingia na majeshi nini, aliingia tu kawaida kawaida hivi nini, watu wakafikiria ni Imam Hussein.
Normal person. Eh.
Unajua si kila mtu anamjua, si kama kitambo kila mtu kona picha.
Walikuwa wanajua tu kwa jina
Yes, sasa unajua amevaa nini, akisema ah, huyu mjana kama mtu heshima siku ni Imam
na wata
Mm.
Hussein. Yeye naye hakukataa.
Mm.
Wakachukuana na watu wakamkaribisha baka wapi? Darul Imara. Unaona? Kufika huko akamwambia, nyinyi kumbe mlikuwa mnataka kupatia bei ya Imam Hussein, eh? Mimi ni Ibn Ziyad. Hii kazi yake ilifanya vitu kadhaa. Kitu ya kwanza kabisa, kwa sababu hakuingia na vita na hakuingia na jeshi, aliingia tu hivyo kawaida, hakukuwa na resistance. Unajua vile aliingia tu kama kawaida.
Mm.
So hata kama nyinyi mlikuwa mko na kajeshi hivi mmekejiandaa, si mngeenda kusimama hivi hivyo mfunge town nini, haikuleta alama.
Mm.
Unaona, ya kwanza.
Mm.
Ya pili, alijua watu wa karibu wa Imam Hussein akina nani?
Alijua saa by face, by name.
Hao wenye wamempatia bai'a tayari, wengine wamekuja nini, akawarokota
Juu barua ilikuwa pengine kisiri.
Mm.
watu wakaweka, wanasema huko hizo siku kulikuwa hakuna Land Rover,
Kachotwa wote.
wakachotwa watu, unaona. Alafu wakaanza kuhunt down watu wenye labda walikuwa wanataka nini, akitafuta Muslim ibn Aqil. Ndo baadaye wakamshika Hani ibn Urwa akawekwa jela, wakamshika Muslim ibn Aqil akauliwa. Sasa lakini tayari Imam Hussein kuna barua, ameambiwa akuje.
Mm. Mm.
Imam Hussein,
So yeye amepata barua lakini saa hakuna reply ya kusema kumeharibika usije.
unajua hizo si
Si message, si text.
Si.
unaona, yeye amefika, hebu ona, yeye amefika tarehe 5 ya Shawwal,
So hawakupata nafasi.
Mm.
amekaa huko over a month, alafu ndio akatuma nini, barua kwa Imam Hussein.
Mm.
Ametuma barua yake tarehe 11 ya Dhulqaida.
So kunaharibika, hakuna nafasi ya kureply tena.
Yes.
Imeisha hivyo.
Sasa kitu yenye ikatokezea, Imam Hussein tarehe 8 ya Dhulhijja akatoka Maka baada ya kuwa alisikia kwamba ni kama wanataka kumuua huko, na pia tayari kuna barua kutoka watu wa Al-Kufa, kwa sababu high chance Imam kama hangepata barua watu wa Kufa angeenda kwingine, labda hata baadhi wanasema angeenda Yemen.
Mm. Mm.
Unajua huko kuna mashia mpaka leo hii, mashia hatari sana. Wanasema wenye wanawajua wanawajua, wanasema the most loyal bros. Naam, sasa Imam tarehe 8 akatoka wapi? Akatoka Makka. Tarehe 9 ya Dhulhijja Muslim ibn Aqil ndo akauliwa. Sasa ndo kama ushai kunotice, tukifanya siku ya Arafa pia tunasoma majlisi ya anaitwaje, Muslim ibn Aqil.
Muslim bin Aqil.
Yes. Sasa Imam ametoka, anakuja njiani,
Safari imeanza.
Akapatana na habari ya kwamba Muslim ibn Aqil
Ameuawa.
Sasa baadhi wakamwambia, mmoja mama akauliza mmoja, watu wa Kufa wako aje? Wanasema qulubuhum ma'ak, moyo zao ziko na wewe, lakini suyufuhum alaik, lakini mapanga maswords zao ziko against you. Inasemekana Imam baada akapata habari ya kifo cha Muslim akahuzunika, alafu akasema kwamba kifo kimeandikiwa mwanadamu na huwa tunakivaa kama ushanga. Yani usijidanganye kwamba kifo itakufuata, itakupata tu.
Popote.
Sasa mmoja atauliza, Imam kwa nini bado anaendelea kuelekea Kufa? Amepata habari. Wewe ungekuwa ungefanya nini?
Probably na change direction, like unasema utajipanga zaidi uje.
Yes.
Pengine utasema wacha niende nijipange zaidi, ama utasema una re-strategize. Unajua kuna ile tayari hii ni imetokea tu ghafla.
Sasa kuna vitu kadhaa zilitokezea zenye zika lead Imam kuendelea na safari. Yeye alipata habari ya kuuliwa nani?
Muslim.
Muslim. Na anajua kuna mtu mbaya Ibn Ziyad tayari amechukua serikali. Lakini Imam, watu wenye walimuita hawajatuma barua kusema tukutaki tena. Unajua kama ni mtu mwenye unaona your end of the bargain, unatakana uendelee na safari. Unajua Imam Hussein si kama kina Muawiya, kama mkielewana abadilishe tu story aogope. So bila shaka kuna watu bado huko Kufa wanamtaka Imam. So Imam akaendelea na safari, kwa sababu Imam kama angekufa, angefika mji wa Al-Kufa, bila shaka kungebadilika overnight.
So ali make sure afiki.
Alijitahidi afike. Sasa Ibn Ziyad naye ashapata barua kutoka wapi? Kutoka Yazid. Usiwache Hussein ibn Ali akanyage Al-Kufa.
Kwa vyovyote vile.
Cause bila akifika Imam inapatia nguvu resistance, watu wanaanza kutoka, idadi inapatikana, so now itabidi kwanza wewe umalizane, itakuwa ngumu sana.
Hiyo presence tayari inapea nguvu ile.
So yeye akafanya nini? Akakusanya watu kwanza, akaambia Umar ibn Saad atume watu nini. Sasa kitu ikatokezea, wakafanya nini? Wakachukua group ya jeshi 4000, wakaambia nyinyi fanyeni hivi, nyinyi tokeni wapi? Tokeni Kufa, Al-Kufa, elekeeni mipaka ya kukaribia Kufa. Mkifika huko mzuie Hussein ibn Ali aingie. Sasa unajua what happens ni nini? Nyinyi kama 4000 mkienda hivi, Imam si anaweza tu kuzunguka hivi. So wakatengezwa groups, groups in hundreds, in thousands, yeah, wakapanga panga. Sasa unajua nyinyi mko hii maeneo, nyinyi mko eneo. Kama Wakenya wanaelewa, anasema kama kuna tarehe fulani ukiwa Nairobi na kuna maandamano, kuna utakuta barabara zimefungwa. So unajua kwa sababu watu serikali inajua kwamba kuna hii barabara, hii barabara, hii barabara, hii barabara.
Ndiyo.
So unaona, so kuna main road zenye watu wanapitia.
Naam, naam.
Kwanza kama mko tu idadi, kwa hizo zingine labda sio safe ama ni nini ama kuna milima ni. So watawanisha groups hivyo. Kuna group yenye ndio ikafanya nini? Baadhi yao wakapatana na Imam Hussein. Mwenye alikuwa anasimamia group alikuwa anaitwa Hurr ibn Yazid Ar-Riyahi. Tutazungumzia kidogo zaidi, lakini wacha kwanza tumalize na hii part. Wakakutana na Imam, ambia Imam akauliza mnataka nini? Akasema si tumwambie tukuzuie kuingia huko Kufa. Imamu akasema sawa, mimi naenda hivi. Imam kushuka hivi kidogo, wakasema hapana, usiwezi kwani unaenda hapo? Sasa mimi si mimi naenda njia nyingine sasa. Wakafuatana naye baka mahali fulani, lakini mwisho akakwambia Imam asimame, asimove baka tupate directives. Imam akauliza tuko wapi? Akasema, akaambiwa tuko Qadisiyah. Hiyo maeneo ilikuwa inaitwa Qadisiyah. Imam ndo akasema, hii ni kama ni ile maeneo yenye babu yangu aliniambia. Akasema sawa, wacha tu tukae.
Kwa hivyo inaonyesha ilikuwa coincidental kwamba amefika pale na ni maeneo ambayo Mtume alitaja katika ile wakati
Yes. Si ya kwamba Imam alikuwa anaenda huko. Unaona kuna
So imekuwa like coincidence kwamba
Alikuwa anaenda
Kwa sababu alikuwa anaenda Kufa, jeshi kamzuia, wakashuka kidogo zaidi.
Eh. Eh. Eh.
Even though pia Imam alijaribu, bila shaka alikuwa na habari kuna hii jeshi, so yeye pia akajaribu jaribu hivi, so vile wakapushiana wakapatana hapo Qadisiyah.
Jaribu kutoroka lakini
Imam akasema ni hapa kweli. Wakaweka vitu vyao. Alafu sasa Imam alifika Karbala tarehe 2 ya Muharram.
Hapo alikuwa yuko na familia yake.
Yuko na familia yake, wako wote pamoja.
wako wote, yani no msafara wote ndio wanatafuta mahali ya kupenya.
Yes. Sasa tarehe ya 3 Umar ibn Saad sasa yeye akaingia na jeshi yake ya 4000 people. So hapo hivyo ndio unaona kuna ikhtilafu ya idadi. Unajua mtu anajaribu kuangalia, unaona ile group ya kwanza alitumwa, je wote walikuja akakua hapo hivyo ama hapana? Yes. Alafu baadhi idadi sasa ndio unaona baadhi wanasema baka 20,000, 30,000 idadi ya jeshi ya Umar ibn Saad. Kwa sababu hawa walikuwa wamejiandaa vita na jeshi. Unaona? Kwa sababu kama Imam Hussein angeweza kuleta watu wake online, sasa ingekuwa ni vita ya people in thousands with thousands. Lakini Imam Hussein wakaweza kumzuia huko kando. Sasa unajua tayari hao wako jeshi. Imam Hussein yeye tu na watu wake.
Hana jeshi.
Hiyo ni tarehe ngapi? Ya pili ya Muharram. Imam ameingia Karbala tarehe 3, Umar ibn Saad amefika. So tarehe 4 kulikuwa kuna mtu anaitwa Qais bin Musahar. Huyu Qais ndo alikuwa ni kama mwenye anatuma barua za Imam bina Muslim ibn Aqil na watu wa Kufa kucommunicate.
Mm. Mm.
Akashikwa njiani akauliwa. Tarehe 6 ya Muharram, Habib ibn Madhahir, tutamtaja insha Allah katika episode yenye itafuata, akaenda kwa sababu unaona mahali penye walikuwa kulikuwa kuna kaum, kulikuwa kuna kabila ya Bani Asad.
Mm.
Habib ibn Madhahir akawafuata akasema kuna mjukuu wa Mtume yuko hapa, mtakuja kumnusuru. Wakasema sisi itakuwa ngumu kwetu, sasa tufanye hivi, nyinyi si mnataka kupigana, wacheni sisi tutoke. So hao kitu akavacate maeneo Banu Asad, wakatoka maeneo na wakamwacha Imam Hussein na jeshi. Tarehe 7 ya Muharram, hapo ndo jeshi ikaanza kuongeza lockdown na pressure kwa Imam Hussein, na wakazuia maji na nini na nini kuingia. So hata Imam Hussein sasa wakaekwa distance. Sasa jeshi wakakuja baina ya nahri ya Furat, Euphrates inaitwaje?
Euphrates, ya mto wa
Ifris.
Yes.
Euphrates,
Wakazuia Imam Hussein alayhi salatu wassalam na familia yake kuweza kufika. Sasa katika tarehe ya 9 ya Ashura ya Muharram ndo Shimr akafika na habari ya kwamba tuna suppose kumuua al-Imam al-Hussein.
amri imetoka juu.
Imefika kutoka juu. Ibn Saad akasema tupigane. Imam Hussein akasema sisi sio watu wenye tunapenda vita, tupatieni siku moja ingine ili tuweze kufanya dua, kuswali salatu layl, kuwa na dhikr. Ndo akapatiwa hiyo fursa usiku moja. Inasemekana katika kampi ya Imam Hussein ungefikiria ni mahali yenye ni kama mzinga, mahali ya nyuki, vile watu unasikia sauti ya Qur'ani usiku, vile unasikia sauti ya dua usiku nzima hadi asubuhi. Katika watu wenye nimemtaja, najua nataka tuongele baadhi ya watu wenye walikuwa katika ardhi ya Karbala. Ningependa nianze na Hurr ibn Yazid. Hurr alifanya nini? Hurr alikuja akazuia al-Imam al-Hussein. Hurr ni mtu, unajua ni mtu inajulikana alikuwa ni mtu shujaa, a brave man. Nasemekana Hurr wakakuja wakazuia Imam Hussein. Nasemekana saa zile hao walifika, unajua vile hao pia walikuwa wanatafuta Imam Hussein, walikuwa hawana maji. Imam Hussein waliwapatia maji, walipatia maji hao wote huyo alikuja, lakini hao tarehe 7 wakafungia kina Imam Hussein maji. Hurr anaangalia tu, yeye ametumwa, yeye ni katika wakubwa wa jeshi, anaangalia tu. Yeye anakumbuka akiambiwa, aliambiwa kwamba azuie al-Imam al-Hussein afanye nini?
Isipite.
Asipite. Na katika tarehe imetajwa mara kadhaa, Imam Hussein alijaribu kuambia okay, kama mtaki niende Kufa hakuna shida, mimi naweza kuchukua familia yangu niende kwingine, niende Yemen, niende kwingine. Wakasema hiyo pia hatuna ruhusa ya Unaona? Inasemekana ikafika siku ya Ashura baada ya Hurr hajapigana na mtu, lakini ndo amezuia al-Imam al-Hussein. Hurr akafanya nini? Akawa anaangalia vile watu wanauliwa, vile kizazi cha mtume wanauliwa. Alafu inasemekana mmoja anasema Hurr akamuona ni kama anatingika hivi, ni kama anaogopa.
Tetemeka kwa hofu.
Anasema nikamuuliza, mimi nilikuwa najua Hurr kama mtu shujaa. Sasa mimi wewe tumekuwa na wewe vita, inakuwaje unakuwa unaogopa hivi? Ni vita tu ya kawaida. Hurr akasema niko confused baina kuchagua njia ya kwenda pepo ama njia ya kwenda moto, sijui nifanye nini. Hurr akapiga mahesabu 1 2 3. Inasemekana akasneak, akazunguka, akaingia katika kama amejifinika, akaingia katika group kampi ya Imam Hussein, alafu ndo akajionyesha ni nani. Akaambia Imam Hussein, mimi nimekuja kuomba msamaha, mimi nataka nitubu, mimi ndo niliwazuia. Imam Hussein nisamehe. Imam Hussein, unajua hii ni tofauti, nataka
So yani anachukua responsibility, kama si angewazuia wangeenda, at least wangeenda, at least.
yeye kwa macho yake labda wangeenda. Kwa sababu unajua usisahau alikuwa amemwaga over 4,000 people.
Walikuwa wamezunguka.
So sema kuna wale walikuja baadaye, lakini hao
Yes, hawa ilikuja baadaye, lakini hawa unaona kina Hurr. Hurr alikuwa yuko na group labda 200, 300, 400, 500. Lakini group ya kwanza ilikuwa ni 4,000 people. So hii 4,000 people vile kama sisi tumesema, mmoja kama yuko Lang'ata Road, mwingine yuko Ngong Road, mwingine yuko nini road nini. Si ya kwamba haimaanishi Imam Hussein angewachana na Hurr, for sure angeweza kurudi kwenye alikuwa anaenda.
si 100%.
No, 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 it was not 100%. Because idadi ilikuwa ni kubwa, like hiyo maeneo yote ilikuwa imezingirwa.
Bado ilikuwa ni wengi mzingirwa.
Hurr akaomba Imam msamaha. Imam akamwambia, wewe anta hur. Hur kwa Kiarabu inamaanisha free. Hur kama samatka ummu. Vile vile mamako alikupatia jina ya Hurr, you are also a free man. Inasemekana Hurr akaambia Imam, mimi ndo nimewazuia, acheni mimi before anyone else, mimi niingie katika vita nipigane niwatetee. Hurr akaingia akapigana na akauliwa shahidi. Katika maktabu ya Ahlul Bait, katika maktabu ya Mtume na kizazi chake, mtu saa zile anafanya makosa katika Quran pia imetajwa wamefanya makosa alafu akatubu, Mwenyezi Mungu ni Tawwab Rahim. Si kama wengine utasema kwamba ulini betray, sasa useme sasa wewe tutakukata mikono, tutakukata macho, toboa macho, tukufanye nini. Madhehebu ya Ahlul Bait, ukitubu na uko serious, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala
Anakuwa ni mwenye kusamehe
mwenye kusamehe. Na tunaona kwamba Hurr hata kama alikosea hivi Ahlul Bait, lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamwonyesha njia na akafanya the right thing. Mwenyezi Mungu atujalie tuwe katika watu wenye tunaona haki
na tunaifuata.
na tunaijua na tunaitambua na tunaifuata na tunaisimamia.
Naamini Mwenyezi Mungu humuongoza amtakaye, na ni kwamba ukiamua kuongoka, ukiamua kushika njia ambayo ni ya kheri, nadhani pia Hurr ametufundisha kitu hapo kwamba siku zote ukifanya makosa lakini ukimrudia Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu ni Al-Ghafurur Rahim, atakusamehe. Na aliona umuhimu wa Ahlul Bait ni nini, aliona umuhimu, huyu ni mjukuu wa Mtume kwanza, na mimi naangalia nichague njia gani, nachanganyikiwa niwe nichague njia ya motoni ama ya peponi. Na akaona njia yangu sahihi kuchukua ni njia nini? Ya kurudi katika upande wa Ahlul Bait. Na ndio maana pia kujitolea kwake kuona ya kwamba acha nianze mimi hivi vita kupigana. Na pia naamini alikufa shahid ambaye alithamini sana Ahlul Bait. Alijua mimi hapa nikienda kinyume najua nachagua njia ambayo sio.
Naam, nashukuru sana Sheikh kwa hiyo maelezo na hiyo tarehe kuhusu Hurr ibn Yazid.
Na natumai watazamaji wamepata kuelewa ni vipi Imam Hussein aliwasili katika ardhi ya Karbala.
Naam.
Haikuwa kwa hiari yake. Ni mafunzo mengi ambayo watu wanaweza jifunza hapo, na pia inatupa ile moyo ya kuonyesha kwamba lazima usimame na haki kwa vyovyote vile. Naam, shukran sana Sheikh. Naam, mpenzi mtazamaji, nashukuru kwa kuwa nasi. Imekuwa ni kisa ambacho ni kirefu, hatuwezi kuielezea yote, lakini kwa yale machache ambayo tumepata, natumai tutafaidika nayo, na pia tunaweza kureflect kwa katika historia na tuweze kujifunza mawili matatu. Tukutane tena katika kipindi kingine. Masalamu.
Wewe Maulana mwana Maulana ya Hussein, ya Hussein. Wewe Maulana mwana Maulana ya Hussein, ya Hussein. Hussein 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 ya Hussein. Kwa damu yako dini ilisimama ya Hussein, ya shahida.